Tulete MySQL. Naomba tuangalie function moja inaitwa AND function. Hii AND function ni function ya namna gani? Hii AND function ni function ambayo yenyewe itakusaidia kuleta data, lakini kutakuwa na condition zaidi ya moja. Lakini unapotumia AND kama hizo condition moja, lazima hizo condition zote zikubaliane. Kwa mfano ukitaka condition mbili zote ziwe sawa, zikiwa zote sawa, basi hiyo function italeta kitu sahihi. Lakini ikitokea kimoja hapo sio sahihi, basi hiyo function haitaleta kitu chochote. Kwa mfano tuone, tuandike select all from student, select all from student where sex equal to male and score greater than 50. Utaona kwamba italeta data ambazo zina satisfy condition kote kote, manake italeta wote female, italeta wote male na italeta wote wawe na score hiyo greater than 50. Kwa italeta kitu kama hiko. Kwa hatutegemei kukuta hapa kwamba labda kuna girls yameingia upande wa huku female, imeleta male baadaye kuleta, yani ilete female wakati tumesema condition ni male. Kwa kitu kama hicho hakipo. Kwa maanake ita neglect zile ambazo sio sahihi. Kwa unaposema AND, maanake hizo condition mbili lazima zisatisfy. Ikitokea moja imegoma, maanake haitaleta results. Tuone mfano mwingine kwenye hiyo hiyo. Cheki, angalia, tuandike labda select all from student, select all from student where sex equal to female, where sex equal to female and score equal to 0. Tuone je itakubali equal to 0. Utaona itasema ni empty set, manake kweli tunao wasichana wamepata score, lakini kwa kuwa condition moja imegoma ya aliyepata 0 hakuna, basi haileti kitu chochote. Hiyo ndio AND function. Kwa AND function maana lazima hizo condition mbili ambazo tunaziweka, tunasema kwenye where hapo, kuanzia kwenye where kwenda mbele hapo ndio kuna condition. Kwa hizo condition unazoziweka ziwe mbili au ziwe tatu, lazima zisatisfy hiyo condition ndio zilete data. Kama moja wapo ikikataa itagoma. Asante kwa kunisikiliza.